Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lil-Islam wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiri al-anbiya wa imam al-mursalin. Al-qa'il kullukum tadkhuluna al-jannata illa man aba. Qila man ya aba ya Rasul Allah? Qala man ata'ani dakhala al-janna wa man asani faqad aba. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye kwa uwezo wake Allah akatufanya sisi kuwa Waislamu, wala haikuwa ujanja wetu, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipenda kutuchagua, kutuondoa katika makundi ya mabilioni ya watu, akatufanya kuwa Waislamu. Hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, hatuna budi ila ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ziada rahma na amani zimwende kiongozi wetu wa umma, mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye aliyesema kuambia watu zake, kullukum tadkhuluna aljanna, nyinyi wote mtaingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule ambaye atakayeambiwa ingia peponi akasema staki. Mtume aliposema maneno hayo kwa masahaba wote walishtuka kwa namna unavyojua na kuzisikia sifa za masahaba walivyokufa katika dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakatoa vyao nafsi zao kwa ajili ya kutafuta pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wanasikia mtume anawaambia nyote mtaingia peponi ila yule ambaye atakayeambiwa ingia peponi kisha akasema mimi sitaki. Wakamuuliza, ya Rasulullah, man ya aba ya Rasulullah, Mtume, ni nani ambaye anaweza kuambiwa ingia peponi na namna tuko na shauku na hiyo pepo alafu akasema sitaki? Mtume akasema ndio, ni watu wengi sana wataambiwa kuingia peponi wakakataa. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man ata'ani dakhala aljanna, yule atakayenitii kukubali yale ambayo niliyokuja nayo, sheria za Uislamu, basi huyo ndiye ambaye aliambiwa ingia peponi, akaharakia akaingia. Wa man asani, na yule ambaye atakayepinga sheria za Allah alizokuja nazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huyo ndiye ambaye atakayekuwa ameambiwa ingia peponi kisha akasema sitaki. Ibadallah, waja wa Mwenyezi Mungu, fa inna shahra Ramadan idha qaruba rahiluhu wa azifa tahwiluhu, hakika mwezi wa Ramadhani ndugu zangu wa Kiislamu unapofikia kuondoka na kubadilika mbadiliko wake, mbadiliko ambao tunaokusudia ndugu zangu wa Kiislamu ni ule mbadiliko tuliokuwa nao ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, rehema za Allah tulizozipata katika mwezi wa Ramadhani, tukapata msamaha wa Allah, na hivi tumo katika kumi ambalo ni la kuondolewa na kuokolewa, kutolewa katika moto wa jahannam na kuingizwa katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu tunakuomba utujalie kuwa miongoni mwa wale ambao watakaoingizwa katika pepo yako na kuwa miongoni mwa wale ambao watakaokubaliwa funga zao. Fahuwa shahidun lakum au alaykum. Mwezi wa Ramadhani ndugu zangu wa Kiislamu unapokaribia kuondoka na kutaka na kugeuka hali ile tuliyoizoea, eleweni kama shahidun lakum, utakuwa ni shahidi kwenu kwa mema na mazuri mliyoyafanya katika mwezi wa Ramadhani, mapenzi mliopendana, kupeana mliopeana, sadaka zenu, tarawihi, sala za visimamo, tahajjudi, mlisimama kwa ajili ya kutafuta radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Eleweni ya kwamba utakuwa ni shahidi kwenu na kukushuhudieni kwa hayo mliyoyafanya, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, siku ya Kiyama baada ya watu kufufuliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma yafiru almar'u min akhihi, ni siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, na atamkimbia baba yake na mama yake, wa sahibatihi wa banihi, na mke wake na watoto wake. Kwa nini aliyetokee?
Yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati fayawmaidhin la yu'adhibu adhabahu ahad. Elewa, siku hiyo hakuna mtu ambaye atakaadhibiwa adhabu ya mwenzake. Yauma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a, siku ambayo mwanadamu atakumbuka yale ambayo aliyoyapitisha. Ndiyo hiyo siku, ndugu zangu wa Kiislamu, ambayo Mtume anasema watu watakuwa katika matatizo, alafu vitakuja vitu viwili vikimtetea mwanadamu ambavyo ni Qur'ani na saumu. Saumu itakuja ikisema, ya Allah, alishinda na njaa, kiu, na akachunga sheria zako na akachunga miko ya saumu, kwa hiyo ninamtetea Allah, usimuingize katika moto wako. Itakuwa ni faida utaipata na fursa. Allah tujalie tupate fursa hiyo ya kuweza kuombewa na saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na itakuja Qur'ani ambacho ni kitu cha pili. Hiyo Qur'ani itamlilia Allah ikisema, Mwenyezi Mungu namlilia na kumtetea huyu alisimama visimamo vya usiku, ambapo leo tuna kisimamo cha tatu na tumebaki na visimamo saba. Ndugu yangu, profite kusimama visimamo hivi ili Qur'ani ambayo ndio inasoma katika hivyo visimamo iweze kukutetea hiyo siku ya Kiyama. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani utakuwa ni shahidi kwako au alaikum, au juu yako. Juu yako ni vipi? Yale makosa unayotenda kwa siri, kwa dhahiri, wewe utakwenda kujivuna kwa saumu uliyoifunga. Unajua kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa mazuri, maskini kumbe ulishinda na njaa, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man lam yad'a qawla az-zur wal 'amala bihi falaysa lillahi hajatan an yad'a ta'amahu wa sharabahu. Yule mtu ambaye anayejua kama kafunga alafu katika funga yake mdomo wake haukutulia, hakuwasalimisha watu kwa mdomo wake, chuki ikajaa juu ya mdomo wake, basi ajue falaisa lillahi hajatan an yadaa ta'amahu wa sharaba, Mwenyezi Mungu ana haja ya kuacha chakula chake na maji yake, afadhali angekuwa na jengine. Allah atukinge na hali hii. Basi ndugu zangu, mwezi huyo Ramadhani utakuwa ni juu lako, bima awda'tumuhu min al-a'mal, kwa yale ambayo mliyotenda kutokana na matendo ambayo mliyotenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waman awda'ahu amalan salihan falyahmadillah ala dhalika liyabshira bihusni thawab. Aelewa yule ambaye aliupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani na akaufunga na akachunga miko ya saumu na akachunga sunna, akawalishiza watu, akatoa sadaka, basi aelewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapokea malipo mazuri na atabashiriwa pepo iliyo nzuri kutokana na yale aliyotenda mazuri katika mwezi huyo mtukufu wa Ramadhani. Fa inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haupotezi ujira wa kila yule ambaye atakayetenda matendo yaliyokuwa mazuri. Ndugu zangu wa Kiislamu, wa man awda'ahu amalan sayyi'a, na yule ambaye alifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, yeye akajua tu kama mwezi wa Ramadhani ni kufunga kula na kunywa, lazima na kujizuia shahwa, basi mengine hakuweza kuacha, mengi alifanya kukosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa kama unajua bado wewe kuna baadhi ya makosa unamkosea Mwenyezi Mungu, profita hizi siku ndogo ambazo zinazobaki, faliyatub ila rabbihi tawbatan nasiha, umuelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uweze kutubia toba iliyokuwa nzuri. Fa inna Allaha yatubu ala man tab, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yu tayari kutubu, kumsamehe na kumuondolea msamaha yule ambaye atakayerejea kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ni mwezi wa Ramadhani, mwezi yake na baraka nyingi zilizopatikana ndani yake, kiasi ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, lau ta'lamu ummati, laiti ummati wangu wangelielewa ma Ramadhan, nini Ramadhani, latamannat ummati, ummati wangu wangetamani an takuna sanatu kulliha Ramadhan, wangetamani mwaka wote ukawa ni mwezi wa Ramadhani, wangelijua yanayopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu wa Kiislamu, hivyo tunaombwa kuharakia sana, kuharakia sana kuyafanya matendo yaliyokuwa mazuri. Tuelewe ya kwamba yote ya dunia ya hapa hayana haraka. Ikiwa utayafanyia haraka, basi elewa kama wewe uwe ni mwenyewe utaishi milele, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, i'mal lidunyaka ka'annaka ta'ishu abada wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada. Itumikie dunia yako, ikimbilie dunia ikiwa unajua kama wewe katika dunia hii utaishi milele. Ikiwa unajua kama utaishi milele, basi itumikie dunia, na ikiwa kama unajua kama dunia hii utaondoka, basi itumikie akhira yako. Ndugu zangu Waislamu, kama mlivyosikia maudhui yangu, nimeita kwamba Ramadhan fursatu dhahabia. Ramadhani ni fursa, ni dhahabu ambayo mwanadamu ameipata katika mkono wake, yaani hakuwa anaitegemea. Sasa jitahidi dhahabu hii utafute namna gani utakavyoitumia. Kisa maarufu.
Tumekizoea sana na lazima tukizungumze, kwa kuwa kisa hicho kitatupa mafunzo yaliyokuwa makubwa kuonyesha kwamba unaweza ukajikutana umeufunga mwezi wa Ramadhani siku 30, visimamo vya tarawihi, umesimama tahajjudi, zakatul fitri, sadaka ulitoa, mashaallah, ukawa miongoni mwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala alitoa msamaha wake na akakutoa katika wale ambao watakaoingia katika pepo yake Rabbul Izzati wal Jalal. Alafu ndugu yangu Muislamu, baada ya siku ndogo Ibilisi anakugharibu, anakuonyesha kama tayari Ramadhani imekwisha, ukarejea katika yale ambayo ulikuwa ndani yake. Ile dhahabu uliyokuwa umeipokea katika mkono wako ndugu, inakuponyoka bila kuelewa, alafu huwezi kujua imekwenda wapi. Labda kisa hichi tukikipata ndio tutaelewa vizuri zaidi. Je, ni kweli Ramadhani ni fursa na dhahabu ambayo tunayo mikononi, tuichunge ili isiondoke? Watu watatu, kisa maarufu, walikuwa maskini sana, yani ule ufakiri wa kutupa kiasi ambacho hata nguo waliokuwa wanazivaa ukazitazama, labda unasema zikichukuliwa zikafuliwa, alafu wakamwaga yale maji baharini, basi samaki tutaogota zitakufa mchangani kwa uchafu wa nguo, ufakiri waliokuwa nao hawa watu. Wakawa kila siku wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwajalia kuondoka katika hali nzito hiyo waliokuwa nayo. Walichokuwa wanakula, ndugu zangu, ni ile wanasema Waswahili, kinajua Mungu. Kama ni kirundo ni hicho hicho, hawabadilishaji. Dagaa ni hizo hizo. Ndio maisha walioishi. Walikuwa ni watatu na wote walikuwa ni ndugu. Hadi walikaa wakafikiria, ni kazi gani tunayoweza kuifanya sisi inayoweza kutuondoa katika dhiki ambayo tuko ndani yake. Wakafikiria tuanze kazi ya ukulima, na penyewe kulima kwenyewe sio shamba lao kwamba ni mali yao, ni mtu amjie kwamba mimi nina shamba langu, njooni mfanye kazi ya kulima, mimi nitakuwa ninakupeni pesa. Ikawa ndio kazi waliokuwa wanafanya. Siku moja, ndugu yangu Muislamu, kama Allah unavyomlilia Mwenyezi Mungu lazima akupe. Ndugu zangu wa Kiislamu, walipokuwa wanalima wakimlimia yule jamaa sehemu za jioni, wamechoka, wakifikiri tutakula nini. Mmoja miongoni mwao kapiga jembe chini, kokota jembe, kokota jembe, kokota na wewe, kokota jembe, kokota na wewe, nini jiwe hivi. Ikabidi wakaitana, ikaonekana lile jembe halikuweza kutoka kabisa, kuliacha haiwezekani, ndio wanatafutia riziki humo. Ikabidi wachimbe pembezoni mwa lile jembe. Walivyochimba pembezoni mwa lile jembe, wakakutana mzinga wa dhahabu kiasi hii, wakasema alhamdulillah, tumehama umasikini. Ninarudia huku nyuma nikisema tumeufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, mtu ukaupata msamaha kwa visimamo na tarawihi ulivyosimama, saumu ulizoshinda za mchana mwezi wa Ramadhani, Allah akautoa msamaha wake. Imamu siku ya Eid akakubashiria na kukwambia mmeupata nyote msamaha. Sote tunatoka tunafurahi na kucheka kama kwamba kila mmoja amekuja anabebelea dhahabu yake mkononi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametuokoa. Sasa tutizame baada ya siku hizi za mbele, baada ya Ramadhani kutakuwa nini? Je, ile dhahabu itabaki katika mikono yetu au itatuondoka? Jamaa walivyogusa dhahabu yao, kwa kweli baadhi yao hata akili ilitaka kuruka. Dhahabu, alafu isitoshe ni ile dhahabu premiere qualite, samahani Kifaransa sijui. Sasa ukafikiria, jamani, hii dhahabu hii tutaiuzisha wapi? Mbona kutokana na thamani ambayo hii dhahabu inayo, yaani kiasi ambacho hata tajiri wa kwanza katika nchi hii hawezi, labda mfalme mwenyewe. Itabidi tuipeleke kwa mfalme, au hata tukiipeleka kwa Mwalimu Juma hamna pesa za kununua, Jafari Mwarabu hamna, tukienda kwa Nasoro Kichwa hamna. Sasa jamani, hii tupeleke kwa mfalme mwenyewe. Jamaa sasa wanakaa wanafikiri, sasa hii dhahabu tutaipeleka kwa mfalme na sisi wachafu kiasi hichi, twende kwa mfalme, nguo zimetuchanikia, alafu wachafu. Wanazungumza wakisema, sasa jamani, nguo tutapata wapi? Waswahili wanakwambia, ndugu zangu, ukipata kipya usitupe cha zamani. Hapa pia tutapata mafunzo. Jamaa mmoja kachukua njia, kachukua safari akitokea Kigoma na Dar es Salaam. Alipofikia sehemu za Mwanza, alikuwa tu amesafiri na nguo yake moja, suruali na shati na briefcase yake, mna pesa, anajivuna tu kwamba maadama pesa iko, kama vile venye hata baadhi ya mahujaji wengi huwa, hasa wanafunzi huwa tunafanya, mfano tukitoka Maka, ambapo Maka ndio manguo yetu yote yako, unaamua kujiendea Maka hivyo hivyo na hivyo haramu, unajua tu mna fedha mfukoni, ikifika ule wakati wa kunyoa nywele na kuvua nguo, kuna makazi pale utanunua utavaa. Sasa huyu jamaa alikuwa ni msafiri. Alipofika sehemu labda za Mwanza pale, kabidi kwenye stendi hivi ya treni wakateremka katika hali ya kununua nunua vitu. Yule jamaa akaenda dukani. Alivyokwenda dukani akauliza, ile ni bei gani? Wakamwambia bei kila kitu. Haya bwana, nifungie. Akatoa pesa, wale jamaa wakamfungia fungia haraka haraka. Alikuwa amenunua nguo ya kuvaa, anatarajia akoge aondoe jasho kisha abadilishe zingine nguo, kwa kuwa ni muda labda wa siku tatu, nguo bado zikingaliki ni zile zile. Jamaa alivyoingia, tahamaki honi ikalia ya kuonyesha kwamba tunaondoka jamani. Aliyokuwa chini ajiandae, aliyokuwa chini ajiandae. Yule jamaa akaingia haraka kwenye nini? Kwenye treni. Treni ilianza kuondoka, chaka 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 chaka, akaingia wapi? Chooni. Anakwenda kufanya nini? Kujibadilisha. Jamaa alivyojibadilisha, akachukua kwanza zile nguo alizovua, akachukua akazirusha kwenye kadirisha ka treni, akatupa. Sasa anafungua ile sashe waliomfungia. Wallahi ndugu zangu wa Kiislamu, alikutana amemfungia sidiria. Sasa mnafikiria atatoka aje? Sasa watu wamekaa wanagonga, toka toka na wewe, toka toka na wewe, kama jamani nisaidieni huku niko vibaya, nguo zote nimetupa huku. Sasa ukipata kipya kitope cha zamani, ni kama visa, ndani yake mna mafunzo. Hawa jamaa watatu wakasema, naona kama tumepata funzo, kwa kuwa tuko wachafu sana, hizi nguo zote tunazo, tutupe twende uchi, hatuwezi kwenda tuko wachafu hivi. Kwa mfano akili zile nguo zote wakatupa. Walipotupa wale jamaa wakaenda na dhahabu yao mjini, wako uchi, watu wote wanacheka, wenyewe wana habari, wana dhahabu, chekeni mtajijua. Mpaka walipofika mlangoni, wale jamaa wanasema tunataka kuonana na mfalme, dhahabu yao wameiweka, haijaona, haionekani. Nyie mwenye njoo mko uchi hivyo, yeye tunataka kuonana na mfalme. Na hapa pia tutapata mafunzo ndugu zangu. Usimuone mtu tu ghafla ghafla ukaanza kumdharau, kumbe yule ambaye unamdharau ana thamani kubwa zaidi yako. Wale majeshi hawajua na kitu gani hawa jamaa. Ikaonekana wamelazimisha sana, lazima waingie wakaonana na nani? Na mfalme. Mwisho mfalme anaona mbona wale watu wamekawiza sana pale. Mfalme wanadai kwamba wanataka kuonana hivyo wako uchi. Mfalme akasema waacheni. Wale jamaa wakaingia. Ehe, kilichowaleta? Kasema mfalme, kwa kweli tuna mali yetu ambayo tuliona kama hakuna tajiri anaweza kuinunua, ila wewe labda ndio unaweza kuwa na mali ya kuweza kununua nani dhahabu yetu hii. Na kweli mfalme alikuwa ni mfalme ambaye sikuwa dhalimu, alikuwa ni mfalme mcha Mungu. Alipoitizama akasema, ni kweli hii dhahabu yenu kwa kadiri ninavyoiona haiwezi kuwa na thamani hata ya pesa ambayo niko nayo. Sasa mimi kitu ambacho ninachokuombeni, ingieni humu ndani, ingieni humu kwangu, chochote mtakachoona, kama mna uwezo wa kukusanya nyumba yote mpeleke, fanyeni, ila ninawapa muda wa masaa matatu, yakiisha chenye mlisakusanya ndio hicho hicho, hamjakusanya ndio hicho hicho. Tunarudi pale pale alipozungumza Mwenyezi Mungu, ayyama ma'dudat. Ramadhani ndugu zangu ni siku ndogo. Sasa yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kwamba sasa ametuambia ingieni katika hiyo nyumba, mtafute kila mnachokitaka. Nini mna msamaha, nini mna huruma, nini mna kuokolewa na kutolewa katika moto wa jahannam nari. Allah kama kwamba anatuambia hivi tumo katika hiyo nyumba kama venye hawa jamaa walivyoingizwa katika hiyo nyumba. Waislamu, sikilizeni hichi kisa na mkiweke akilini. Wale jamaa walivyoingia baada ya kuonekana kama wamepewa muda wa masaa matatu waende, kwamba humo mna dhahabu, mna tofali za madhahabu, mna mapesa, mna kila kitu. Sasa wale jamaa ndugu zangu wa Kiislamu walivyoingia, kwanza walikuwa na siku nyingi sana, wana njaa, hawajui chakula kizuri watakipata wapi. Mashaallah, bismillah, wanaingia tu wanajikuta mlango wa kwanza jiko la mfalme. Hawajaona chakula kizuri hata siku moja. Wakasema hapa hapa, Zangu waliingia hapo, walikula, walikula, matumbo yaliwavimba kama ngoma kwa ajili ya kushiba. Mwisho wanasema jamani, saa moja imekwisha, haraka haraka kama ninavyoambieni jamani, 10 la mwanzo limekwisha hilo. Mmeandaa nini nyie ya cha kuweza kuchukua alichotuandalia Rabbul Izzati wal Jalal? 10 hilo limekwisha, saa moja imewaishia wakiwa humo ndani. Walipokwenda pita pita, wakakutana sehemu ambayo ndio sehemu ambayo chumba cha mfalme huwa akijibadilishia nguo. Chumba cha mfalme ambao akijibadilishia nguo, kuna nguo kila aina. Alafu unajua kama kawaida vyumba vya matajiri anaweza kuwa ipo hata na vioo vine. Sasa ule jamaa, subhanallah, mara ya kwanza wanakutana na kioo. Mtu anatazama kwenye kioo, anaanza kuvimbisha mashavu. Anaona na kioo na chenye kinavimbisha mashavu. Anafanya hivi, anaona na kioo kinafanya hivi. Kazi ikawa kazi hapo. Mtu anafanya kichwa hivi, anaona kioo kinafanya kichwa hivi. Kazi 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 kazi. Jamani, saa moja imekwisha hiyo. Ninakupigia kelele jamani, 10 lingine limekwisha hilo. Tumebaki na saa moja, tumebaki na 10 limoja. Sasa jamaa wanaambiwa tamaki, saa moja imebaki, hawajachukua kitu, wakingali kiuchi kama walivyoingia. Walivyoingia tamaki, wakakutana sasa sehemu ya mfalme ya kulala. Maanake mna kitanda. Walivyoona tu kwanza kilivyotandika wakashtuka, hawajaonaga tandiko lilivyotandikwa kwenye kitanda. Wakafinya kwanza, akafinya hivi, kinafinyika. Mmoja akakaa kwanza, ile kukaa naona anafanya hivi, akasema ye, una kitu kitanda kiko. Akafika na kama kile kitanda wa, akajidunda, anaona anadundika wa, wengine wakasema na sisi, wakadundika hapo kwanza kwa mchoko, shiba wameshiba, matumbo yamevimba kama ngoma, mchoko waliochoka kwenye vile vioo na kitanda kisafi, usingizi ukawapitia. Sasa mfalme anakaa, mbona zile saa zimekwisha? Ambapo hapo nitawaelezeni subhana al-Malik al-Quddus. Wallahi unaweza kuona ajabu, kuna mtu usiku wa leo hakuswali, wakati usiku wa leo ulikuwa ni usiku ambao tunautegemea Lailatul Qadr. Masikini wewe umejivunia tu kulala, hakuna ulichokifanya katika usiku huo, ukalala unajivunia Ramadhani na kuisha, Lailatul Qadri imepita, ambayo inakuja kuchukua msamaha kila mtu na kupokea dua za kila aliyoomba hiyo siku ambayo Lailatul Qadri itakuwa imechomoza. Wewe huna habari maskini, usingizi umeguruma. Nini umefanya ndugu yangu? Mpaka imefikia wakati jamaa wanakuja sasa kushtuliwa, jamani, zile saa mliopewa zimekwisha, ondokeni. Wako vile vile uchi kama walivyoingia, wakajikuta wanatoka vile vile, jembe walitupaga, ule munguo wajui kwenye huko, dhahabu wameacha kwa mfalme. Ndiyo hii Ramadhani hii jamani, na kuzinueni, ambapo baadaye wengine wenye mahawara zao mtarudi huko. Watu mlikuwa mmeshaela vitu vya kupendana na kusema hakuna mambo ya kukaa tunazungumza zungumza tena. Jamani, mwezi wa Ramadhani hali hiyo itarudi. Kwa hiyo ndugu zangu, nakupeni tambii, na hasa katika siku hizi ambazo zinazobaki ndio mjitahidi sana. Tunabaki na siku ambazo ni saba, ambazo siku hizo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa inapobakia siku 10 za mwezi mtukufu wa Ramadhani, ahya laila, alikuwa akiugeuza usiku wake unakuwa ni mchana na mchana unakuwa kwake ni usiku. Usiku mzima Mtume alikuwa akifanya ibada, wa aiqadha ahlahu, na alikuwa akubali kuwaacha watu wa nyumbani kwake wanalala, kwa kuwa ni siku za kuprofite, ni siku mna faida za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema washadda mizarahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga vibwebwe. Baadhi ya wanavyuoni walifasiri hadithi namna nyingi sana. Baadhi wakasema vibwebwe alivyokuwa anavifunga Mtume ilikuwa ni kikoi, alikuwa anakifunga kisimfunguke wakati wa kufanya ibada, na baadhi ya riwaya zingine zinasema kufunga vibwebwe Mtume alikuwa anayazuia matamanio yake, hata wake zake alikuwa hana habari nao kwa ajili ya kuitafuta Lailatul Qadr. Hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye alikuwa anasimama usiku hata tatafattara qadama, mpaka miguu yake inapasuka. Bibi Aisha anamtazama Mtume namna anavyosimama usiku, miguu inatiririka damu, anamwambia ya Rasulullah, lima tasna'u hadha, kwa nini unafanya hivyo? Waqad ghufira laka ma taqaddama min dhanbik, Allah amekwisha kusamehe madhambi yako yaliyotangulia. Vipi unafanya hivyo? Nini alilolijibu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika siku hizo 10 anafanya ibada mpaka miguu yake inapasuka? Alimjibu Bi Aisha, anamwambia afala akunu Tufanye nini sasa hivi tusamehewe? Huyu ni mtume anaomba, ni shukurani. Mimi na wewe tunamkosea Allah usiku na mchana, tunahitajika kusimama katika visimamo vyote hivi. Waislamu kina mama, siku saba hizi, kwa kumalizia maudhui yangu zinazobaki, usikubali kulala hata siku moja kwa ajili ya Allah. Usikubali kulala hata siku moja kwa ajili ya Allah. Swali kisimamo ambavyo vimebaki hivi. Sisi tunaweza tumeshazoea kwamba kuna baadhi ya watu wanatinga usiku wa 23, 25, 27, 29. Ndugu yangu Muislamu, kwa baadhi ya wanavyuoni wanasema ya kwamba inawezekana Lailatul Qadri ikapatikana usiku wa kuamkia 20, 22, 24, na wenyewe inawezekana. Kwa nini Allah alificha Lailatul Qadri? Alitaka mfanye ibada katika siku hizi. Humo mna mambo mengi ambayo ni ya kheri. Hapa nitakusaidia wewe mwanamama ambaye labda utapiga kelele ukisema, sasa mimi mbona siku hizi zimenikuta katika hali yangu ya kike, nitafanya nini na mimi niweze kutafuta fadhila hizi wanazozipata wezi wangu? Amka dada, usijitupe. Amka, tawadha. Baada ya kutawadha, kaa tu, tawadha udhu ambao ni wa ikhtiyati tunasema. Ikaa katika mswala wako usiku wa manane, fanya tasbihi, msabihi Mwenyezi Mungu, mtukuze Mwenyezi Mungu, kisha inua mikono umwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Elewa ndugu yangu mwanamama, hata kama ukwenda msikitini au hukuswali, hali tu utakayokuwa nayo ikipatikana Lailatul Qadri, elewa na wewe imekukumba. Usijiachi mwanamama ukasema niko katika hali yangu ya kike, nimetoka katika uzazi, haiwezekani mie, ukajitupa. Fanya ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amka usiku, mlilie Mwenyezi Mungu. Hizi ni siku za mwisho ndugu zangu, tumlilie Mwenyezi Mungu kwa mengi tunayoyataka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amemwambia Mtume, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Mtume, wanakwambia niko wapi juu ya dua zao wanazoniomba mimi, niko wapi? Mwambie fa inni qaribun, niko karibu nao, ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, nitakuwa tayari kujibu maombi ya kila atakayeniomba. Tuprofitie ndugu yangu, hii ni profite, tuprofite. Wassalamu alaykum.